Tuzo ya mwezi kama ilivyo kawaida, na safari ameshinda Pape Ousmane Sakho ambaye ameshinda tuzo ya Emirate Aluminium ACP kwa mwezi Januari, akiwazidi wachezaji wengine ambao walikuwa wanashiriki nao katika kuania tuzo hiyo. Kwa hiyo ni hilo, lakini pia tuna bidhaa mpya ambazo kama Emirate tumezizindua mwezi huu Januari, ikiwemo kioo. Tunacho kioo sasa hivi ambapo tulikuwa hatuna, lakini pia tuna lati, lakini pia tuna chuma mpya inaitwa ARC na yenyewe tunayo. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wateja wetu wajenzi wanaweza wakaja kwa wakati wowote kuulizia kioo na hizo bidhaa zingine ambazo nimezitaja. Lakini hapa pembeni yangu naye Papa Ousmane Sakho ambaye ndo mshindi wetu wa mwezi Januari, na hapa namkabidhi tuzo yake.
Kabla ya kumkabidhi, mchakato ulikuwaje?
Naam.
Maana wachezaji wengi wa Simba ni wazuri.
Mchakato ulikuwa ni mgumu kwa Sakho pamoja na beki yule Inonga. Hawa wawili walishindana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama unakumbuka kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, Sakho alikuwa na kiwango bora na alikuwa mchezaji bora wa mashindano.
Mashindano ya.
Lakini mchezaji bora wa mechi ya fainali alikuwa ni Inonga.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kulikuwa kuna msigano kwa mashabiki kujua nani atakaye kuwa mshindi kwa mwezi Januari. Lakini naweza kusema kwamba juhudi binafsi za kina Sakho kuomba kura, ikiwemo hata kuomba kwao majumbani nchini kwao kwa Senegal, watu wampiga kura na tumeona kabisa kwamba Sakho amedeserve kushinda tuzo mwezi Januari.
Kwa wao wenyewe binafsi. Okay. Nami niseme tuendelee kuwapa tuzo kwa sababu kama wamefanya vizuri kwenye michuano ya AFCON, basi naye acha aendelee kusherehekea umuhimu na wakina Sadio Mane. Basi ukumbi ni wa kwako ili uweze kumkabidhi tuzo yake. Basi kinachoendelea hivi sasa mtazamaji ni hiyo tuzo ya Sakho akiendelea kuchukua tuzo yake.